Karibu sana katika Chombezo ya Utamu wa Dada Binamu, ikiwa ni season ya pili na hii ni sehemu ya 14. Mtunzi, mwandishi na msimuliaji wako ni mimi Hans Maslin. Unaweza kunipata kwa simu namba 0657 422 551. Lakini heshima ibaki pale pale kwa Elia Dotalimo aliyefanikisha season ya kwanza ya Chombezo hii. Kama bado hujafanikiwa kuiona ama kuisikia Chombezo hiyo ya kwanza, nenda basi katika YouTube channel ya Simulizi Mix na subscribe huko, kisha search utaipata, ama download application ndani ya Play Store bure kabisa ya Simulizi Mix, utajipatia burudani kede kede. Simulizi Mix Entertainment ambao ndio wasambazaji wa simulizi hii, unaweza kuwapata kwa simu namba 0712 50 51 63. Angalizo linabaki pale pale kuwa Chombezo hii ni maalumu kwa watu wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kama bado hujafikisha, hebu tuache. Na hii ni sehemu ya 14. Kabla tujaendelea sehemu ya 14, tukumbushie kidogo sehemu iliyopita ya 13. Sehemu ya 13 tuliona pale Chris akiwa ametoka katika chumba cha Magi baada ya kumuona Magi akiwa yupo katika hali kama anataka kukata roho. Lakini akiwa anaondoka nje anakutana na watu wakiwa wanazungumza mazungumzo yaliyomchanganya kabisa. Je, nini kitaenda kutokea? Basi tuwemo katika sehemu hii ya 14. Sehemu ya 14 inaanza hivi. Chris aliyashangaa sana maongezi hayo ya vijana hao ambao walionekana ni watumiaji wazuri wa unga. Ni wazi lile lilikuwa ni dangulo. Chris akaingia ndani ya gari lake na kupotea eneo hilo akiwa na mawazo tele. Siku zilipita tangu Chris kulifanya tukio lile la kumzimisha dada wa watu baada ya kumfanya vibaya. Alitegemea atasikia taarifa yoyote kuhusu dada yule kwenye vyombo vya habari au mitandao ya kijamii, lakini haikuwa hivyo, hali iliyomwondoshea hofu. Alitumia muda mwingi sana kufanya toba ya kimya kimya kwa Mola wake kama ishara ya kujuta kitendo kile cha kishetani ambacho kilikuwa kikipendwa sana na mjomba wake. Maisha yalizidi kusonga na kazi ziliendelea. Baada ya muda mrefu kupewa namba za Violet lakini kutowasiliana naye wala Violet kutowasiliana na Chris, ndipo siku moja akaamua amrukie hewani. Baada ya kuipiga iliita na muda mfupi baadaye ikapokelewa. Alo. Sauti ya kivivu ilionyesha aitwaye ametoka kulala ikalaki. Yes vai, ujambo? Chris naye akasabai. Yeah, sorry, nani? Chris alishtuka baada ya swali hilo, hivyo akaitoa simu sikioni na kujaribu kusoma jina la mtu aliyempigia kuona kama ni yeye kweli au la. Bado alikutana na jina Violet, akairudisha sikioni. Siongei na Violet? Akamtupia swali hilo. Ndo mimi, sema we nani? Violet aliongea huku akiachia mwayo wa uchovu. Da, sikutegemea bwana swali hilo. Haya, mimi ni Chris. Oh, jamani Chris, I'm sorry, niliibiwa simu siku ile tuliyoachana. Violet huku akionyesha uchangamfu kupitia simu hiyo, aliongea kwa kulalamika. Oh, pole, nilitaka nishangae bwana. Da, jamani Chris, nilikukumbuka sana, sema sikuwa na uwezo wa kukupata maana namba zako sikupata bahati ya kuzikariri hata. Oho, pole. Niambie Chris wangu. Kwanza upo wapi? Natamani hata nikuone. Nipo ofisini. Vipi swala lako la kazi ulifanikisha? Ya, nashukuru Mungu nimepata kazi katika kampuni ya simu. Oh, hongera sana. Basi maongezi yao yaliendelea hadi pale walipopeana ahadi ya kukutana weekend. Chris akakata simu na kuendelea na kazi yake, lakini muda si mwingi simu yake hiyo ya mkononi ikaanza kuita. Alipoinyakua kutokea kwenye meza alipoiweka awali, akakutana na jina Maureen kwenye skrini ya simu hiyo. Akaipokea. Hello baby. Yes darling. Maureen akaitoa sauti yake ya mahaba baada ya kuisikia sauti ya Chris aliyepokea simu hiyo. Yes, mambo vipi? Poa, nimekumisi baby. Tunaweza kukutana leo maana nina lobido ya hatari. Jamani, si weekend tu tumetoka kumegeana. Chris aliongea kiutani huku akitabasamu.
Jamani, sasa wiki unaona siku ndogo hizo eh? Ah, nyinyi mnaweza kuvumilia hata mwaka mzima. Au wewe kwa sababu una mke ndo maana unajishaua eh? Kwanza mtoto anaendeleaje? Yupo poa. Ah, kidume kile kinapakia bwana. Chris aliongea kauli hiyo akimaanisha kuwa mtoto wake anakula sana. Kauli iliyomfanya Maureen acheke. Mwache ale kidume kile, au hutaki awe na mautundu kama yako. Maureen akamalizia na kauli hiyo iliyomfanya Chris acheke. Okay. Sasa baby, kuna kazi namalizia. Kabla sijarudi nyumbani nitakupitia hapo hostel. Tukatafute ka hoteli kazuri tukamalizie masaa kadhaa afu tuachane sawa? Chris akatoa maelezo. Oh, sawa baby. Basi baada ya maongezi hayo simu ikakatwa. Na kama alivyoahidi hakuongopa. Kijana ambaye swala la ngono kwake lilikuwa ni muhimu kuliko hata kula. Yaani unaweza ukampa maji akayaosha kabla ya kunywa. Lakini linapokuja swala la mizigo huwa hajali hata afya yake, maana huweza hata kwenda pekupeku bila hata kunawa miguu. Alifanikiwa kukutana na mwanadada Maureen katika gesti walioichagua, lakini yenye hadhi na status kama aliyonayo yeye mwenyewe. Huko hakukuwa na kurembeshana zaidi ya kupeana maravidavi ya ukweli. Kila mmoja alijituma kivyake, ili mradi tu kuhakikisha raha alizomkosesha mwenzie kwa takriban wiki moja, basi anaweza kumpatia. Mchezo uliendelea hadi pale kila mmoja alikinai kwa siku hiyo, na bila kupoteza muda wakaagana baada ya Chris kumsindikiza Maureen mpaka hostelini kwao. Baada ya kulifanikisha hilo, Chris aliendeleza safari yake kuelekea nyumbani kwake kwenye familia yake. Naam, huo ndo mwisho kabisa wa sehemu hii ya 14. Basi tukutane katika mwendelezo wa chombezo hii hapa hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Kama bado hujasubscribe, basi subscribe muda huu. Simulizi Mix Entertainment siku zote wanagusa hisia zako.